Ibana, katika Single Again Remix basi kumeonekana na taswira nzuri ambayo imeweza kwenda kufanya mashabiki kwenda kujiuliza ni nini ambacho Harmonize alienda kueleza watu waliopo katika grupu la watu. Ukiangalia location ilionekana kwamba ni single group ambalo wanasapoti, kila mmoja wapo anaenda kueleza shida zake, na baadhi ya watu katika nchi za wenzetu wamekuwa na magrupu haya, yani kwa kifupi yanatumika kama psychological group, yani kwa kifupi mtu anaenda kueleza shida zake, watu wanamwambia hili linawezekana kwa njia hii na hii na hii na hii na hii, ili kuepusha zile dhana za watu kwenda kujitendea mauaji kwa wenyewe kutokana na afya ya akili. Endapo mtu anakosa mpenzi wake basi kwa muda mrefu, basi anawezekana basi akaamua yeye peke yake kujiondoa katika ulimwengu huu, lakini hizi grupu zilizokuwa zikiundwa katika nchi za wenzetu basi zimeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Inaonekana director aliyedirect nyimbo hii basi amekuja na idea ya tofauti katika nyimbo hii, sababu kumekuwa na sehemu ambako Harmonize ameenda kueleza shida zake kwamba yupo single na anaonekana yupo serious sana, lakini pia kitendo cha Harmonize kumkumbatia Ruger na kupeana support basi katika kipindi hichi ambacho kimeonekana katika video ambayo inaitwa Single Group ambayo wanasapotiana katika shida zao. Hii imeonekana na kuleta taswira moja ambayo ni nzuri na yenye furaha katika mashabiki kuonekana Ruger, alafu baada ya hapo akaja akaposti katika mtandao wake wa Instagram huku akiwa anasapoti nyimbo hiyo, huku kwa moja katika ya picha iliyopostiwa basi ni hii alionyesha mikono juu kwamba yeye yupo single na hayupo tayari for mingle. Katika siku hii ya leo ambako Harmonize ametangaza kwamba ni siku ya Ijumaa ambako ataenda kuonyesha nini ambacho Single Again itaenda kuonyesha katika ulimwengu, na anatarajia basi kukanyaga katika nyanja zile za Billboard. Kama basi atafikia Billboard, basi nyimbo hii itampeleka mbali zaidi, kwani Ruger ana fan base kubwa sana. Bana, mimi sina la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.